Sasa nieleze nini ulichokipata?
Mtume, mambo ambayo nimeona ni mambo ya kustaajabisha sana. Binadamu wana roho mbaya, wana roho mbaya kinoma mtume. Hata nimeshindwa kujizuia. Binadamu wanajaribu kunitelekeza, sijui nifanye nini.
Una maana gani ukisema hivyo?
Binadamu wamenipa wakati mgumu sana mtume, wamekataa kunisikiliza kabisa. Vile ulivyosema kuwa hawamsikilizi kijana mteule mdogo, ndivyo hivyo mimi, hata mimi mwenyewe hawanisikilizi.
Nilikwambia nenda duniani, atakaye hitaji usaidizi kamfae, na atakaye leta kejeli achana naye. Nilihisi ulinielewa, maana kule duniani tuna vitu na watu, na watu hawataki kusikiza wanachoambiwa, wanakufuru Mwenyezi Mungu. Ndio maana umetuma duniani, nilikutuma kusudi uende ukawa mafunzo na maelekezo kwao.
Nilikuwa leo mtume, ila nimeenda nimepata hali sio hiyo. Wale ambao wanajaribu kuwasaidia hawataki kunisikiliza, ila wana miungu yao ambao wanaabudu. Kwa wakati huu hata mimi mtume nimekaliwa vikao, vikao vimekaa na ni vikao vya kuniangamiza. Binadamu wamekaa vikao, wanajaribu kadri ya uwezo wao ili waweze kuniangamiza, lakini sina namna, inanibidi hata nikienda wakati ambapo nataka kuzungumza na binadamu naishiwa nguvu, kwa sababu binadamu wanafika mahali wananikasirisha, hata nashindwa nitafanya nini.
Hawawezi wakakuangamiza, maana wanachokiona ni mwili wa Brian. Mwili wa Brian ndio wanaoweza kucheza nao, lakini kilicho ndani yako ni kikuu. Wewe ni mkuu, nafahamu una hadhi yako. Usiogope watu wa dunia, maana una nguvu dhidi yao, na Mungu alitutuma ni kwa ajili ya kutekeleza matakwa yake. Nahisi unalifahamu hilo.
Nalifahamu mtume, lakini mbona haukuchukua hatua ya kutumikia mwili mwingine? Kwa sababu mwili wa Brian unatumika vibaya, unakaliwa vikao, hata kwa muda huu uko karibu kuangamizwa, kwa sababu wanajua ya kuwa yeye akifika mahali atabadilika. Kwa hivyo kwa wakati huu mwili wake umedharaulika sana, watu wanausema wameukalia vikao na hata wakaribu kuhakikisha wamemwangamiza Brian. Ila si mimi tu, nitarudi huko kwenda kutafuta Brian nimsaidie, niweze kuwasaidia, nitapata alishaangamizwa.
Nimekupa mwili wa Brian kusudi uweze kuulinda, maana ule mwili unapitia mengi, ule mwili unapitia mengi, unapigwa mawe, vitu vingi, na ndio maana nimekutuma kule. Usiwe unaogopa kazi niliyokutuma.
Mimi siwezi ogopa kazi yako mtume, na siwezi kataa kufanya kazi yako, ila binadamu wananilazimu, wanafanya kila njia ili nisiweze kufanikisha mambo ambayo uliniambia. Sijui nitafanya nini kwa sababu binadamu kwa sasa hivi wanaongelea mwili wa Brian vibaya sana. Hata naona ulifanya maamuzi mabaya mtume, kuchukua mwili huo kwa sababu unatumika vibaya. Watu wanaudharau na wanaosema vibaya sana.
No, nonsense. Nonsense. Sijafanya maamuzi mabaya jinsi unavyonielezea. Nilichokifanya ni kukinga mwili wa Brian, maana ukiwa ndani yake nami niko ndani yake, na nikiwa ndani yake hakuna atakayeyumbisha yule mwili. Nahisi unanielewa. Kwa hivyo nimekupa mwili wake kusudi ukautumikishe na ukaulinde. Usiende huko kizembe. Linda huu mwili na uhakikishe hauendi kinyume na matakwa ya Mungu. Nahisi unanielewa.
Ndio nakuelewa mtume, na nimekusikiliza. Nitafanya chochote kile ambacho umenieleza. Ila mtume, siku iliyopita niliweza kuchukua dhabihu. Nilichukua dhabihu. Kuna binadamu ambao walitoa dhabihu mingi sana. Kila mmoja alijitolea, wakanipa dhabihu. Nilikuwa na hamu ya kuwasaidia, lakini vile unajua kwa uwezo wangu mimi siwezi saidia binadamu kwa vyovyote vile, wewe ndio utaniwezesha ili niweze kuwasaidia. Kwa hivyo kuna dhabihu ambazo nilizichukua nikazileta nikaziweka kikapu cha imani. Naomba unisamehe kwa kuwa sikuwa nimekueleza, ila nimekueleza ya kuwa nimeziweka hizo sadaka kwa kikapu cha imani. Kwa hivyo mtume, ningeomba uweze kunisaidia, ikiwezekana unaweza niongeza nguvu ili niweze kufanikisha malalamishi ya walimwengu ambao walijitolea kutoa dhabihu zao.
Ombi lako limeshakubalika duniani na hata mbinguni. Utakachokifanya na kitendeke. Nimeziona hizo dhabihu, nimeshaziona. Nilikuwa nikuulize kuhusu masuala waliokutuma nayo. Vipi?
Mtume, kuna wadada wawili ambao walinifurahisha sana, wakisema kuwa wanataka kumtumikia Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio ilikuwa malalamishi ya kwanza ambayo yalinifurahisha. Malalamishi ya pili, binadamu wote wanateseka. Kuna binadamu ambao wana viwete ndani ya nyumba, wana vipofu, kuna wengine hawana kazi, kuna wengine wanateswa katika ndoa, hawana ndoa, kuna wengine wanatamani ndoa, kuna wengine wanatamani wachumba mtume, ila waliweza kunipa dhabihu zao na kuomba kuwa niweze kuwasaidia, ila nikawaahidi ya kuwa nitawasaidia. Kuna wengi ambao wamejibiwa maombi yao. Niling'ang'ana kadri ya uwezo wangu na kutumia nguvu ambazo ulinipa kidogo kuweza kuwaponya, ila wengi wao bado.
Alafu kuna hii dhabihu naona imemwagiwa damu. Mbona umeiongeza katika hicho kikapu? Hii dhabihu ni dhabihu mbaya. Nonsense. No, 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 nonsense.
Mtume, hii dhabihu niling'ang'ana kuikataa, lakini nikajipata nimeichukua kwa sababu kuna mwanadamu mmoja ambaye alisema kuwa ana ugonjwa wa mguu, mguu unamuuma sana. Yeye ndiye aliyenipa hiyo dhabihu. Alisema mguu wake unamwaga usaha kila wakati, mguu wake umegeuka rangi, rangi yake si hiyo, huwa imekuwa ni rangi ya usaha.
Ndio maana nikachukua hiyo dhabihu. Sio dhabihu ya damu, ila ni dhabihu ya ugonjwa, inalingana na ugonjwa ambao huyu binadamu alikuwa anaumia. Kwa hivyo kama ni dhabihu mbaya, Mtume, naomba unisamehe kwa sababu mimi sikuwa naielewa.
Nataka nikufunze kitu moja kuhusu dhabihu. Kuna aina mbili ya dhabihu. Mtu anaweza akatoa dhabihu na isikamfae, mwingine akatoa dhabihu ikamsaidia. Kinacholingana ni kiwango cha imani anachokiweka mahala pale. Ukiangalia katika matabu matakatifu, Biblia imesema ukitoa dhabihu, toa ile nono inayopendeza Mwenyezi Mungu machoni pake. Lakini ukiangalia kuna wanadamu wananajisi dhabihu yao na kuileta madhabahuni. Hiyo dhabihu iwezi ikawafaa hata wakatoa milioni, matrilioni ama kiwango cha juu cha pesa. Nahisi unanielewa.
Ndio nakuelewa Mtume. Na vipi kuhusu hawa ambao hawajajibiwa maombi yao? Kwa sababu ni wengi sana naona ambao hawajajibiwa maombi yao. Vipi kuhusu hao? Kwa sababu kuna wale ambao wamejibiwa, niling'ang'ana kadri ya uwezo wangu nikawapa majibu yao. Kuna hao ambao hawajaweza kupata majibu yao. Vipi kuhusu hao? Wanastahili kutoa dhabihu nyingine au ni vipi?
Nilikwambia kuna aina tatu ya majibu, na tayari katika mafunzo yetu ya kila Ijumaa huwa unayajua. Jibu la kwanza ni pokea. Kila kitu unachotaka, unachokiweka mbele ya Mwenyezi Mungu, unakipata kwa wakati ule. Jambo la pili ama jibu la pili ni subiri. Unaweza ukasubiri mpaka ukafikiria kana kwamba Mungu amesahau jambo lako, lakini mwisho wa siku litajibiwa. Jibu la mwisho, jibu la tatu ni kesho kutwa ama very soon. Hiyo ni kumaanisha baada ya siku kadhaa ombi lako litajibiwa. Nahisi hayo mafunzo huwa unayafuatilia.
Huwa nayafuatilia Mtume, na kwa maana binadamu wengi nimewapa majibu hayo hayo. Kuna wale ambao nimeambiwa subiri, kuna wale ambao nimeambiwa wawe na subira, wangoje Mwenyezi Mungu mwenyewe atajibu. Alafu Mtume, kuna kazi moja ambayo nimeifanya nikidhani kazi itakufurahisha. Kuna mwanadada ambaye amekuwa akisumbua hao vijana wetu watatu, Beka, Kioko na Brayo. Wamekuwa wakisumbuliwa sana na mwanadada mmoja ambaye alijiita Queen wa Murang'a, ila si yeye. Kuja kupata ukweli, nimeng'ang'ana mpaka kwa wakati huu Queen wa Murang'a ameachiliwa mwanadada, jina lake anaitwa Vivian. Vipi kuhusu yeye Mtume?
Ni kweli na ni kweli kabisa. Wakati unamkomboa nilikuwepo na niliona vyovyote vile ulivyokuwa unavifanya. Yule dada anachostahili ni kushikiliwa kiimani na kimaombi, maana anatepeteshwa na imani na maombi. Nenda kamjaze imani, msaidie kumpatanisha na familia yake. Nahisi umenielewa.
Ndio nimekuelewa Mtume, na hata hiyo safari nilikuwa nimeisha ipanga, lakini hao vijana wetu kwa wakati huu wanapitia wakati mgumu sana.
Hata sijui nitatumikia mbinu gani ya kuenda kuhakikisha amepeleka Vivian kwao ili wajue anatoka wapi, wamwache kwa mama yake na baba yake. Kwa wakati huu ni wakati mgumu sana, kwa sababu kila wakati Beka wanalia na Kioko pamoja na Brown nashindwa wataanzia wapi ili waweze kutafuta kwao, lakini mwambie kuwa mimi nitakuwa nao. Kwa hivyo nilikuwa naomba mtume, kama unaweza, kama hutojali, uweze kunipa mawaida au uweze kunisaidia nione ni jinsi gani nitaweza kuhakikisha Vivian amejua kwao. Hilo ndio ombi langu mtume, kwa sababu sasa hivi ni wakati mgumu sana. Hata mimi napata wakati naanza kujiuliza nitafanya nini.
Ni imani na maombi, imani na maombi, imani na maombi. Kile unachokiongelea unahitaji kuwafadhili wale vijana kifedha kusudi waweze kwenda na kwa ajili ya kutafutana ni wapi aliko wazazi wake. Hilo wale vijana wanapawa ya imani, nenda na kutuma kwao, kawajaze imani na ukawapatanishe na mtu ambaye atawafaa. Baraka na ziwafuate.
Mtume, umesema niwasaidie fedha. Sasa mimi nitawezaje kuwasaidia kifedha? Kwa sababu mimi najua ni vigumu sana kuwatafutia pesa. Mimi nitatoa wapi hizo hela za kuwapa ili waweze kujisaidia?
Hujanielewa? Nimesema nenda kawajaze imani, kisha kawatafutie mtu atakaye wasaidia ama wapasapoti waweze kusafiri kwenda kumtafuta au kuwatafuta wazazi wake. Na hisi nimeeleweka.
Ndio mtume, nimekuelewa, ila utaniruhusu hapo kesho, ikiwezekana, naomba uweze kuingia ndani ya roho ya binadamu. Kesho nataka kuzungumza nao wote ili niweze kusaidia vijana na hakikisha Vivian amesaidika. Nataka kuongea nao ili watafutie Beka na Kioko pamoja na Brian na Uli waweze kumtafutia Vivian makazi yake. Jambo lingine mtume, ni kuhusu watoto ambao Beka ako nao. Vile unafahamu ulimkabidhi watoto 17. Hao watoto 17 wamepitia mateso mingi sana. Iliwezekana hata siku iliyopita niweze kuongea na familia ya binadamu ili waweze kusaidia watoto chakula peke yake. Kuna binadamu ambao walijitolea wakawapa chakula peke yake, ila watoto kwa wakati huu walipewa chakula cha siku moja. Wakati huu hawana hata chakula, wanalia njaa, wanamsumbua Beka kwa sababu ya njaa, hawana hata mavazi. Nusu yao watoto 14 wote wana nguo ambazo zinarukararuka wakati huu ambapo tunazungumza. Watatu tu ndio wana nguo ambayo imekamilika, ila ni chafu, hawana hata sabuni ya kuoga. Watoto wenyewe wakikaa pamoja, wakiwaleta pamoja, wananuka vibaya sana, kwa sababu hawana vile wanaweza saidika. Beka anang'ang'ana nao. Unaweza muona kijana wako Beka alivyokonda, ameisha kabisa, kwa sababu hawa watoto wamempa kichwa, wamemuumiza kichwa sana, mpaka hata anaanza kuishiwa nguvu ya kuwasaidia. Sijui vipi kuhusu watoto, tunaweza fanyaje ili waweze kusaidika?
Wacha tukampe muda kwa wakati huu, maana tunachostahili na kukifanya ni kwa ajili ya watoto, ni kuwapatanisha na destiny helper. Kwa hivyo bado nakupa mtihani wa kunitafutia watu Watano ambao watakuwa wanasimama na hiyo familia kusudi ya mahitaji yao. Na hisi hilo utalifanikisha wewe.
Ndiyo mtume, nitalifanikisha. Kwa hilo ondoa shaka, nitajaribu kadri ya uwezo wangu. Vile nimekueleza, kesho nitakuwa na binadamu wote. Nitapanga muda wangu niweze kuongea na binadamu wote, ili hao watoto nihakikishe wamepata mavazi, chakula. Ila nitaanza na dhabihu zao kwa wale ambao hawakupata jibu lao au ambao hawakusaidika kwa sababu ya imani. Kwa hivyo kesho nina wakati, nina kazi mingi sana, ila usio na wasiwasi, nitakamilisha kazi yako.